Tunaianza siku mpya. Tunaanza wiki mpya, lazima tuwe tuna munkari fulani. Sasa bwana, leo tunabonyeza linki kutoka kwenye ukurasa unaitwa Alpha Leaders. Hawa Alpha Leaders huu hapa ni ukurasa wa Instagram ambapo walimnukuu mwanzilishi wa kampuni ya Apple Inc. Steve Jobs ambaye ameshatangulia mbele za haki mwaka 2011.
Ambaye ameshatangulia mbele za haki. Naam.
Lakini aliyazungumza haya mwaka 2005. Na huyu Steve Jobs ndo mwanzilishi wa hizi hapa simu zote, hizi hapa iPhones zote, makompyuta yale ya Mac, iPad na nanilio.
Mhm. Mm.
Alikuwa anazungumza kwenye chuo kimoja bwana huko nchini Marekani kinaitwa Stanford, ambapo alisema kwamba, nazungumza Kiingereza afu ndazungumza Kiswahili.
Mm.
The only way to do a great work is to love what you do. Njia pekee ya kufanya kazi nzuri, kazi bora ni kupenda kile unachokifanya.
Mhm.
Na njia pekee ya kupata matokeo katika kazi yako kwanza ni kupenda kile unachokifanya. Alizungumza hayo baada ya kusimulia ile story kwamba alifukuzwa kwenye kampuni ambayo alianzisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo akawa anawaambia watu kwamba sikilizeni jamani, wanafunzi wale, kwamba njia pekee ya kupata matokeo na kufanya kazi nzuri ni kupenda kile ambacho unachokifanya. Tumebonyeza linki hapo kutoka kwenye ukurasa wa Alpha Leaders ambapo tumembonyeza huyu mwanzilishi wa Apple Inc.
Wow.
Steve Jobs. Wajumbe karibuni.
Unajua ni nini Yusta?
Mm.
Unajua ni nini Nyota? Ajichukulie tu mfano mwepesi kabisa, turudi kwenye maisha yetu sisi ya kawaida. Kwa huyu hapa bwana utasema bwana wewe si alifanikiwa hiki, alifanikiwa hiki.
Mm.
Wewe jiangalie wewe msikilizaji, jinsi ukipenda unavyojitoa. Kwa hiyo bwana, jiangalie.
Mm.
Jiangalie, yani mfano mwepesi.
Ndio.
Jiangalie unavyojitoa. Yaani wewe ni mgumu kuhonga.
Mm.
Lakini angalia sasa hivi alivyo. Na tena sio kwamba kakuweka kwenye kona, yani vitu vimeclick tu. Yani umetokea umependa, hata ukiuliza sasa mimi hata pale sijui nimempenda, lakini mwenzenu yani ndo nimefika mwisho.
Mm.
Ulikuwa uhonge, sasa hivi unalipa kodi ya nyumba, unamlipia huyo bidada.
Wewe.
Sasa hivi umemkuta labda na watoto wake, unapeleka watoto shule, yani hata hujazaa wewe wale watoto, lakini unajituma unawapeleka shule watoto wake, unawalipia ada. Unajua kuna wanaume very amazing wanafanya hiyo kazi. Yani anasomesha watoto wa mpenzi wake. Ndo ulete sasa na kwenye kazi. Yani hivyo simple, jipime, usije ukafikiri kwamba bwana wewe hivi vitu haviwezekaniki. It is very true. Ukipenda kitu jamani, Watasema, lakini utakuwa umeng'ang'ana. Sema wewe hiyo kazi mbona yani unapenda na unajua kwamba hii, unajua ukipenda pia kunakuwa na tumaini ndani yake. Unajua kabisa hii mimi ndio itakayonitoa, unakoma nayo. Hiyo biashara bwana wewe vipi mwaka wa tatu muda utaongea, ndio jibu lako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umependa. Kwa hiyo kwa kifupi, ukitaka kutoboa kwenye haya maisha, jifunze kupenda unacho kifanya, kwa sababu hautatumwa jamani, wala hutagombana na bosi wako.
Mhm. Kifanya.
Bosi wako hakutatafuta maneno maneno. Kwanza hata watakao kutafuta maneno maneno ofisini, bosi wako atawa prove wrong. Sasa nyinyi vipi? Lakini mbona angalieni juhudi zake hizi hapa ziko wazi. Nakumbuka wakati ule sakata la corona. Haya, niambie, walionusurika wasifukuzwe kazi, yule mtu ambaye anapenda kitu, anabuni, kwa sababu ukipenda kuna ubunifu ndani yake na matokeo utayapata tu. Sasa bosi atakutimuaje?
Mhm. Saa ngapi?
Atakutimuaje kazi? Kwa hiyo jamani, tupendeni. Tunataka kutoboa, tuanze kwa kupenda tunachokifanya. Full stop.